Tuanzie tu pale, Nelly Bitia ni nani?
Aha. Nelly Bitia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia nafanya sifa na mabudu, na pia Nelly Bitia ni mke na ni mama wa watoto watatu. Ndio.
Wow. Na Nelly Bitia ameokoka na aliokoka lini?
Nelly Bitia ameokoka, nimeokoka na mpenda Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na pia nilikuzwa katika nyumba ya mchungaji na anaitwa Felesian, na mama yangu ambaye pia alikuwa mtumishi wa Mungu lakini alienda kupumzika, anaitwa Joyce. Ndio.
Na ule wakati, licha kwamba wewe ni mtoto wa wachungaji, umelelewa kanisani, ilifika wakati upi pale ndio ukakata shauri kwamba ungependa sasa kuwa na uhusiano wako kama Nelly na Kristo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nini kilisababisha lile?
Kama vile nilivyoanza kusema kwamba nilikuzwa katika neno la Mungu, na nilivyofika wakati ambapo najielewa na ninaelewa kabisa huduma na nikafahamu kile kilicho ndani yangu, ndio hapo nilitambua kwamba ni wakati mzuri wa kumpa Mungu maisha yangu ili ninapoendelea na hii huduma awe anaweza kunisaidia vizuri. So nilipokea Yesu nikiwa primary, lakini hapo class 8. So nikienda high school nilikuwa bado naendelea na safari yangu ya wokovu. Ndio.
Na uimbaji ulitokea wapi, Nelly?
Uimbaji, mama yangu pia alikuwa anaimba, though si mimi wa kwanza, lakini sasa yeye hakuweza kuproduce, na pia dada zangu pia wanaimba, lakini sasa pia unajua sasa neema tofauti, hawakuweza kutoa nyimbo.
Wow. Kwa hivyo sio wa kwanza.
So familia yetu wanapenda muziki. So mimi nikajitambua kwamba iko ndani yangu, na ndio nikachukua hiyo hatua ya kuanza kurekodi polepole. Ndio nilianza kurekodi kitambo, alafu nikaja nikastop, ndio nikaanza tena.
Ulianza kurekodi kitambo ndio ukaja ukastop. Sasa nini kilisababisha ukastop?
Challenges za hapa na pale zilisababisha nika break kidogo, lakini pia sikufa moyo kwa sababu nilikuwa natumaini kwamba chenye Mungu amekiweka ndani yangu ni lazima Mungu atakitimiza, na kwa wakati wake atakichipua tena.
Nikikurudisha nyuma tu kidogo, wakati ule ambapo ulianza kurekodi, nini haswa kilikusukuma na ukaelewa kwamba uko na huduma ya nyimbo za Injili?
Ndio. Mimi naweza sema maisha yangu mwenyewe, vile mimi nilivyokuwa, challenges zenye nimepitia kuanzia nilivyokuwa mdogo, hiyo ndo ilinipatia nguvu ya kusonga karibu na Mungu na kumfanyia Mungu kazi kabisa. So ni maisha yangu mwenyewe, challenges zenye nilipitia kabisa hadi wa leo.
Maana maisha yako mwenyewe. Na kurudisha kwa hizo challenges, maana tuko leo tunakufahamu, na ili mtu anapoona mtumishi Nelly Bitia asione tu aliamka mambo yakawa sawa, akaingia studio akarekodi.
Aha, aha. Kabisa. Hapana.
Maisha yako yamekuwaje tangia malezi yako utotoni, tangia ulipokuwa hata ukaokoka, ukaja ukafika wakati ukaolewa na huduma pia ikaendelea, maisha yamekuwaje?
Ndio. Maisha siwezi sema yalikuwa tambarare kama vile watu tunajitia moyo. Challenges ziko. Nilipitia wakati tulivyokuwa na mama yetu, challenges zenye tulipitia zilikuwa kali. Kuna wakati mwingine hakuna chakula, kama ni challenges za maisha, kulala njaa tulipitia. Tulivyokuwa high school, kama ni challenges za magonjwa, naweza sema ni Mungu tu amenisaidia mimi kama Nelly kupitia hizo challenges mpaka nimalize high school, kufika kuja kukua na nyumba yangu na watoto wangu. Challenges nimezipitia nyingi kama zote. Yeah, lakini sikufa moyo.
Na katika hizi challenges, maana tunaweza tukasema zilikuja kila moja na ushuhuda.
Aha. Ndio.
Ebu kwa huyu msikilizaji, labda kuna mtu anayetusikiliza mahala, kama uko huru kuweza kushiriki pamoja nasi hizo challenges.
Ndio.
Kuna mtu ako mahali na labda anapitia hilo ulilipitia, labda anapitia lingine ulilipitia na ukashinda na ukashuhudia, unaweza guzia mawili matatu.
Ndio. Naweza mwambia msikilizaji wetu kwamba kuna wakati unafikia unakata tamaa, kuna wakati unafikia unakataliwa, kama ni rejection nilipitia, Kama ni kutengwa, nilitengwa. Na si ati unatengwa na familia, nishaitengwa na kanisa ambayo niliyokuwa na hudumu. Unatengwa na marafiki. So ziko hizo challenges tunapitia sisi kama watumishi wa Mungu, ama sisi ambao tunasema Yesu ni Bwana. Lakini naweza mwambia asikufe moyo, aendelee kumtumainia Bwana, kwa sababu katika hizo nyimbo zangu kuna wimbo ambao nimeimba inaitwa Kikombe. Watu wengi ambao wanaosikiza, marafiki zangu na wale ambao wananifahamu wanaupenda, lakini mimi kama Nelly naweza sema niliuimba, lakini sisemi siupendi, lakini huwa unanikumbusha mbali sana.
Nelly, uko huru kushiriki katika kwanza huo wimbo, maana uko hapa, hata nikikuonyesha nimeweka tu hapa Kikombe. Kwa sababu katika ya maisha watu hupitia mambo tofauti tofauti, na la msingi ni kwamba si eti hiyo umpata Mungu na surprise.
Kikombe. Kabisa.
Kwanza ni yeye anaruhusu na ili uweze kujengeka kiimani.
Kabisa. Kweli.
Hebu tuguzie tu kidogo tu na ili tuweze kujenga msikilizaji.
Okay.
Unapozungumzia kukataliwa, ulikataliwa tu from nowhere tu?
Hapana. Si from nowhere. Unajua kuna watu ambao unawaamini, unafanya na wao kazi, unafanya na wao huduma. So unafikia mahali wakati mwingine challenges zako za maisha, unajua kama sisi wanandoa, kuna wakati kunakuwa na mtetemeko. So mi huwa sifichi kwa sababu kuna wakati, kuna kipindi kilikuwa kigumu kwangu kwa ndoa yangu ambapo haikuwa rahisi. So hiyo wakati unajipata uko peke yako, hauna mahali pa kwenda. Usipokuwa makini unaweza potea. Lakini unapojiunganisha, of course hawataondoka wote. Kuna yule mtu mmoja ambaye Mungu atamtuma kwako, atasimama na wewe katika hiyo safari.
Atasimama na wewe katika hiyo safari.
Kama mimi pia niko naye, si mmoja na si wawili, walisimama na mimi kwa hicho kipindi. Na unajua hiyo time unaweza kuwa hawa watu na waamini, lakini ikifikia sasa ni mapito yako yamekufikia, unaweza sikia huyu hafai kuhudumu, huyu hafai kuimba. Lakini hawajui kwamba mimi kuna pastor ambaye na mheshimu sana hadi wa leo, simtaji jina, but alihusika pakubwa sana kwa uponyaji wangu, kwa sababu aliniambia sio kukutoa pale kwa madhabahu ndo nitakuwa ninakusaidia.
Na usimtaje jina.
Acha ukae hapo kwa madhabahu ndo utakuwa unapona. So alinipatia nafasi ya kukaa pale kwa madhabahu ili mimi nipate uponyaji wangu, na mimi nilipata uponyaji kweli. Mungu alinisaidia na nikapona, lakini haikuwa kipindi rahisi, ilichukua around miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Na katika hicho kipindi hukushikwa na ile tunasema bitterness, ukawa na uchungu na watu?
Nilikuwa na uchungu mkali. Siwezi sema ati mimi ni malaika, sikuwa nao. Nilikuwa na uchungu, nilikuwa nalia. Wakati mwingine nakaa kando nasikia ni kama nimefika mwisho. Lakini nikawa natoa moyo na mtumishi mmoja akaniambia kile kilicho ndani yako ndicho kinapigwa vita. So wewe tafuta mahali ambapo unaweza enda uingie kwa nyumba ya Mungu, usikize neno peke yake, enda nyumbani. Sikiza neno, because that time sikuwa naenda hata kwa kanisa. Nilikaa kwa nyumba around 6 months. Sikuwa naenda mahali.
Mbona usiende kanisani? Nini kilitukia pale kanisani?
Okay, ni ile unajua kuna hiyo time niko kwa huduma na niko kwa praise and worship. And then sasa mambo yalivyokuwa makali, hawa afai kuhudumu, hawa anafaa. So ikawa ile kama kuvutana.
Mvutano.
So nikawa mimi kama Nelly nimebaki katikati sasa, sijui ninaenda wapi, ninaenda upande gani, ninaenda upande gani. So nikaona afadhali ni pull down, nika withdraw, nikakaa kando.
Withdraw.
So hiyo kukaa kando ilikuwa kipindi kichungu sana na kikali. Mi niliita hiyo period yangu ilikuwa kikombe, kikombe kichungu. Na huwa nasema vikombe hivi, vikombe zenye tunapitia kuna aina tofauti tofauti. So mimi ile Nelly nilichopitia sio venye mwingine atakipitia.
Actually Biblia inasema kwamba kila jaribu linaruhusiwa kwa maana Unawezana nalo Kwangu huenda litaniweka chini flat, lakini utawezana nalo.
Kabisa. Yeah. Ni kweli.
Lile nitalolipitia huenda likikupata hakuna mtu atawahi kuona tena.
Nitakosa kuamka. So nikiwa pale chini sikuacha kumtumikia Mungu. Mimi kuimba ilikuwa ndani yangu. So hata kama nilikuwa napitia, natoka machozi, nalia, niko pale chini nashindwa ni wapi nitaenda, ni wapi nitaanzia.
Na huu wakati babako ni mchungaji.
Baba yangu ni mchungaji, na hiyo hicho kipindi ni wakati sasa mama yangu pia naye alienda kuenda mbele za Bwana. Kwa hivyo sasa nikabaki, my backup kubwa ilikuwa ni mama yangu. Unaona? Sasa nikiwa hata niko na challenges, hata nikimpigia simu tunaomba. But that time sasa ikagongana, mama hayuko, na ilikuja ni kitu ghafla, ameondoka, so ameniacha niko hapa, sijui nianzie wapi. Baba yangu ni mtumishi, but naweza sema unajua sasa kuna ile utu wake, ni mpole. Baba yangu ni mpole mwenye hata anaweza kaa hapa hata mwezi, anaweza hata mnasalimiana na mmemaliza, na ndivyo nature yake. But mama yangu ni yule mwenye anaongea.
Atakuuliza Nelly, nini shida? Na kuona nini na kukula?
In fact ana sense. In fact ana sense hata kabla hujamwambia. Yeah, but my dad ako very cool hadi leo. But ni mtu yeye hata ukimuongelesha yeye anakupa neno na anakuombea kwa simu. Na amemaliza, anajua hapo umechukua kile amekuambia. But mama ni yule mwenye hata anaweza panda basi afike hapo akuja kuone.
Akuja mahali upo.
But sasa that time nikajipata hayuko, hapa nimebaki na mandugu zangu, wadada zangu, na mimi nikiwa first born. So kidogo naweza sema ilinilemea. Nikasikia ni kama mzigo ulikuwa mzito zaidi kwangu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu hakuna mzigo mzito kwake. Nira yake ni laini kabisa na mzigo wake ni mwepesi, so alitusaidia.
Katika kile kipindi Nelly, hakuna wakati ulifikiria ukasema acha wokovu ukae?
Sikufikia hapo.
Na nini haswa kilikushikilia kufikia pale?
Hapo mimi naweza sema tu ni Mungu tu ananipenda.
Maana wengi tumepitia mapito na pale tunarusha mikono, nasema wacha ikae, na mtu anarudi nyuma, anaingia kwa dunia kabisa.
Basi mimi naweza sema msingi wenye mama yangu aliuanzisha kwangu ulinisimamisha, kwa sababu sikuwa na hiyo mawazo ati ya kuacha wokovu
Ulikuwa unajua ni kwa Mungu, ni kwa Mungu, ni kwa Mungu.
hapo. Hata mama yangu alivyokuwa akipumzika, kwa sababu mimi ndo nilikuwa na yeye, kitu chenye mama yangu aliniachia tenzi za rohoni, Biblia na nyimbo, kitabu kingine cha kwetu nyumbani cha Kipokomo kinaitwa Mea ya Mungu, ni kitabu cha nyimbo. So mama yangu aliniachia hizo vitu vitatu. Hapo ndo aliniacha, huu ndo msingi wangu, na nilisimama na huo msingi. Sikujua kwa nini aliniachia, niko nazo hadi wa leo. Na katika production yenye mimi nafanya, kila nyimbo lazima nifanye tenzi, kwa sababu hicho kitabu niliachiwa, niko nacho mpaka leo. Yeah.
Wow. Na katika hii safari, ule wakati ulikuwa umeanza kurekodi ama bado?
Nilianza kurekodi 2009, alafu nikaja nika break, nikaanza tena kurekod 2020, I think 2021.
2021. Na nikurudishe nyuma, wakati ulikuwa unapitia yale mapito, ulikuwa umeanza kurekodi
Nilikuwa nimerekodi nyimbo za kitambo na hata niko nazo zingine, but sikuzisukuma sana, but niko nazo. Alafu kikombe ilikuwa.
tayari? Ulikuwa umeimba
Kikombe nilikuwa nacho.
ukipitia yenye ulikuwa unayapitia.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu ni kali kuandaa.
Hiyo in fact huo wimbo challenges zilikuwa sasa that time, unajua hiyo wakati mama alivyokuja kupumzika ndio ilikuwa climax, but zilikuweko. So nilikuwa nimeenda kushare na rafiki yangu mmoja ambaye naye pia alikuwa anapitia. So hiyo wimbo hata ilikuja wakati tulikuwa tuna discuss tu na yeye. Nikamwambia fanya hivi, kunywa hicho kikombe. So katika hiyo conversation tukiwa tuna discuss na yeye, maana yake pia naye ni mtumishi wa Mungu anaimba, tukawa tuna share. So hayo maneno ndo yakakujia katikati. But the mapito yenye ambayo mimi nilipitia yalikuwa tayari nilishaanzana nayo. So kitambo mama aje apumzike, ilikuwa tayari ni almost kama climax sasa hapo. Yeah.
Wow. Na Nikikuuliza hili swali hata kabla tuendelee, Nelly, mtu akikuuliza umwelezee Mungu ni nani kwako, utamwelezea Mungu kama nani kwako?
Ndio. Mimi naweza sema Mungu ni baba. Ni baba. Kwa sababu mimi katika wakati nikigaga pale chini naweza sema neema yake ilinitosha. Siwezi sema ati alinikumbatia physically, lakini nilisikia tu ninapona. Nikiwa kwa Mungu nasikia amenikumbatia, nasikia ninapona.
Amekukumbatia tu.
Nikiwa kwake, especially nikimfikiria Mungu, nikikumbuka yale tuliyopitia nikiwa mdogo na wakati huu nimefika, nasemaga ni baba na habadiliki, anabaki kuwa baba kabisa.
Kuna mtu anayepitia kukataliwa, kuna mtu ambaye ako na machungu na kanisa, na wengine unasikia wanasema ni kanisa tuliondoka, hatukuacha Mungu. Hebu zungumza na watu wanaotusikiliza kama wao.
Mtu ambaye ameacha kanisa.
Mtu ameondoka kanisa na anasema vizuri, anasema tuliacha kanisa, hatukuacha Mungu. Na labda ni mambo aliyapitia, ni mwanadamu, ni kweli kila mtu ni mwanadamu na ako na haki ya kuondoka mahala anahisi kwamba hapa niliumizwa, hapa sipendwi, hapa sifanyiwi vile nafaa kufanyiwa, labda ako na uchungu fulani.
Ndio. Ni kweli.
Ndio maana unasikia anasema hatukuacha Mungu, ni kanisa tuliacha.
Siacha Mungu.
Hebu zungumzia watu kama wale,
Naweza mwambia arudi tu, kwa sababu ule ushirika unafaa sana katika maisha. Kwa sababu hata mimi wakati nilivyokuwa naumia sikuacha ushirika, nilikuwa na marafiki. Kuna watu ambao sasa after that unawapata ambao wanakuja wanaongea na mimi, tunapiga story, tunakula pamoja. Huo ushirika ni muhimu sana, kwa sababu hawawezi kuwa watu wote kanisa zima limekugeuka. Hapana, wapo wale watu ambao Mungu amewachagua pale, watakutia moyo. Kwa hivyo usitoroke pale kwa nyumba ya Mungu, hapo hapo utapata uponyaji wako, hapo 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 moyo wako utatulia. Kuna mtu ambaye Mungu atamtumia kuja kuongea na wewe na wewe.
kukuinua. Wow. Na sasa turudi katika maisha ya muziki.
Ndio.
Baada ya Kikombe, nani ambao umekuwa ukimtazama kama role model wako ambao unasema kwamba huyu ningependa kuimba na yeye, ningependa huduma yake, ninapenda huduma yake? Nani huyo?
Mimi nilikuwa napenda Chibalonza. Napenda sana nyimbo huduma yake, na after ameenda mbele za Mungu, nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alinipa mama ambaye sijui kama nimtaje.
Unaweza ukamtaja mshida.
Nimepata wakati alikuja kwetu Voi, kwa sababu mimi naishi Voi, akaja akaongea na mimi na akaniambia, nilikuwa kama vile nimekwambia nilikuwa nishatoa Kikombe, but sasa nikaja nika break kidogo, so Kikombe niliredo, si ati ilikuwa ndo nimeanza kuimba. Akaniambia lazima urudie huu wimbo kwa sababu bado hatujasikia ushuhuda wa huu wimbo, ambaye ni Anastasia Kiatu Kivue. Ndio.
Wow.
So huyo ni mama ambaye alinikumbatia, ambaye anatembea na mimi. So every production ambayo nafanya anasikiza kwanza na ananipea ushauri. Na akikuja zile maeneo yetu ya Voi huwa niko na yeye. So ninashukuru sana kwa sababu alinipokea, na napenda pia huduma yake, na pia maisha yake ni ushuhuda tayari. Kwa hivyo alinichukua ananilea kwa sasa. So nashukuru Mungu kwa sababu alinipokea. Ndio.
Wow. Na Nelly, umelelewa nyumba ya wachungaji, ukapitia mapito, lakini bado ukaendelea kumshikilia Mungu.
Ndio.
Na Nelly si malaika, ni mtu.
Ni mtu.
Katika ya maisha, ni lipi hilo ambalo ushajipata ndani yake makosa, iwe ni jambo ambalo uliishi kujutia, na unapoliangalia unasema hakika hapa mimi kama Nelly ni mimi nilijitosa kwa hili. Nini hilo na ulifanya vipi ukaepukana nalo?
Hilo sija.
Liwe ni tatizo, iwe ni changamoto,
Hilo kidogo kwangu sija, naweza sema katika challenges zenye nimepitia. Okay, sija regret.
na kuna mmoja we mwenyewe ndio ulijitosa pale ndani.
Nishajitosa sasa, unapambana nalo tu.
Kwa hivyo kuna yale we mwenyewe ndio ulijitosa, na baada ya kugundua wewe ndio umejitosa pale, ikawaje?
Yapo kabisa.
Sasa kwa vile mengine unajua huwezi jitoa, unaendelea tu unaishi nayo tu. Ukibadili, maanake kuna mengine yanaweza badilika na mengine hayawezi. So yale ambayo hayawezi badilika unaishi nayo.
Kwa hivyo umejifunza kutembea na Mungu, unakwenda mbele za Mungu, unamwambia hili limetukia, kama ni makosa unaomba radhi.
Kabisa, kabisa. Unaomba msamaha tu na Mungu ni wa huruma kabisa.
Kuna mtu mahali anatusikiliza na labda amejipata katika tatizo na akiangalia kabisa anasema mimi ndio nimejiweka katika hili tatizo, na labda ako zile za Mungu hawezi kanisamehe kwa hili.
Ndio.
Hebu mzungumzie.
Mungu anaweza Mungu anasamehe, si ati anaweza, Mungu anasamehe. Bora uende kwa unyenyekevu na ukiri na kinywa chako kwamba hili Mungu na hili nimetenda kinyume na mapenzi yako. Mungu na huruma na rehema nyingi, anakusamehe tu kabisa. Bora usianze tena after kusamehewa unarudia tena. Hapana, ambia Mungu nisaidie. Akikutoa kwa hili, omba Roho Mtakatifu akujae na uendelee kutembea kwa njia za Mungu.
Wow.
Hivyo.
Nelly, maisha ya huduma, familia, kama mke, kama mama, yamekuwa vipi?
Ndio. Ni challenging kiasi kwa sababu yote yanakuhitaji wewe mtu mmoja. So ni kujipanga tu. Yeah, kuna kila kitu na wakati wake kabisa.
Na katika haya maisha, jinsi umesema ni kujipanga, kuna wakati utapata kwamba huduma inakuhitaji zaidi, labda tu mzee akwambia uendi, unafanya nini?
Ndio. Either umconvince ama ukubaliane.
Umconvince.
Umconvince. Wangu mimi ni umconvince. Kwa nini? Na ni kuelewana, mkikubaliana ni vyema, kwa sababu uta force uondoke ati naenda kuhudumu na kwangu nyumbani kuko na shida. Lazima kwangu kuwe kuko sawa, ndio pia nipate baraka za nyumbani kwangu ninapoenda kuhudumu.
Wow.
Ndio.
Na unapata kwamba ukiangalia kuna mambo mengi yanatukia, na swa katika huduma na swa waimbaji, na hili ni jambo hatuwezi tukalitoroka, maana utapata umeambiwa usiende na unaenda, unasema kwanza Mungu mbele, huduma ndio huduma mbele.
Kweli. Ni kweli. Ni kweli. Na unaenda. Yeah.
Hebu mshauri mke pale, pia wanaume washauri ambao pia ataacha amevuruga mke na aseme ameenda huduma. Hebu zungumza nao wanandoa katika huduma.
Kuna wakati hata mimi nilifanya hiyo mistake. Nikaona nikana kwamba sasa Mungu mbele, huwezi nikataza. Nifanye huduma, lazima niende. Na consequences hazitakuwa nzuri, na pia hautakuwa mfano mzuri. So mimi mwenyewe nilikuja nikajitambua kwamba ni vyema, ni kwa sababu utatoka na baraka. Watoto lazima uwe umepanga watoto, umepanga kwangu nyumbani kutakuwa vipi. Ni vizuri utoke na baraka nyumbani. Ndio hata unapoenda pale nje ukienda kuhudumu, Mungu pia anajitolea utukufu kabisa.
Wow.
So usiforce issues. Kubaliana na yeye, muelewane. Maybe akona kitu muhimu ambacho hujakielewa. Mnapoongea pamoja, mkae chini, muongee pamoja, mdiscuss, muongozane vizuri. Alafu pia kama ni kitu ya kuadjust, maybe inaweza subiri, then itakuwa mmekubaliana nyote wawili, wacha niende ni hudumu, alafu nikirudi nitafanya 1 2 3, ama maybe inakuhitaji subiri, alafu utaenda ile next. Yeah, so unaweza songesha.
Wow. Na kando na huduma kuna jambo lingine unalolifanya katika maisha.
Yeah, mimi ni mwanabiashara, ninafanya biashara hapo Voi. Mimi ni mfugaji wa kuku na pia natengeneza hizi milk products, yogurt, lala. Ndio.
Wow. Na
So mimi ni mwanabiashara.
kwa hivyo pia katika kuwa mke, kuwa mhuduma, kuwa mama, pia kuna jukumu lingine la biashara na ikufungi katika kuhudumu.
Biashara ya hainifungi. Ndio nimesema kila kitu ni kukubaliana na kweli. Sasa hii nimekuja hapa na amebaki. So kuna vitu ambavyo vinafanyika nyumbani na mimi nimekuja hapa kwa interview. So kila kitu ni kukubaliana na kupangana vizuri. Kila kitu ni kukubaliana. After all hakuna hautasukumana tu, ni blessings. Unapata blessings za kwako nyumbani, ndio ukitoka hapo pia blessings zinakufuata.
Wow.
Yeah.
Nelly, unajiona wapi katika miaka miwili mitatu inayokuja katika huduma?
Kuna Kuna mahali ambapo natamani Mungu anifikishe huduma. Sana sana mimi napenda nje, kwenda kuhudumu nje. Yeah.
Nje kumaanisha nje ya Kenya?
Not nje, si lazima nje, si semi ati nje ya Kenya. Napenda mikutano.
Oh, uinjilisti.
Yeah. Uinjilisti, yeah. But sasa kuimba hizo crusade conferences hizo, kuhudumu na nyimbo zangu na pia praise and worship.
Macrusade.
Yeah.
Na Nelly, tukikuhitaji katika huduma uko na masharti ama kuna vile tu unajipanga ukiitwa katika huduma?
Tunaongea na huyo mtu na tunakubaliana. Yeah, unajua kuna vigezo lazima tu, kuna vitu ambavyo lazima tuongee, kwa sababu sitatoka tu Voi na unanihitaji Kisumu. Uniambie nakutaka Kisumu, ni siwezi kuja na mbawa. Of course nahitaji transport. Nahitaji transport na nahitaji nijue nikikuja mahali nitapumzika, na maybe nakuja na watu wangu, na niko na watu wangu ambao pia sometimes natembeaga na wao, huwa niko na wao. They are my support system sana. Yeah, so ni kukubaliana kwamba nitakuja na hawa, alafu pia mipango ikuwe mizuri.
Unishughulikie kuja kule.
Ya kuja kurudi mahali ambapo tutapumzika, and after all love offering ikuwe hapo. Yeah, ndio.
No, sasa hapo umejielezea vizuri. Ni vizuri mtu kujizungumzia.
Nimeita love offering, not payment.
Maana uko na familia.
Niko na familia, niko nafaa kuvaa vizuri. After all sitakuja na matambara bana. Si unaona ninakaa vizuri.
Kwa hivyo in simple, Nelly, unatuambia kama wachungaji, yeyote yule anayemuita muhuduma kuja kuhudumu lazima azingatie haya mambo.
Yes.
Huyu ni mtu aliye na familia, huyu ni mtu atahitaji kusafiri, maana ndio umemwalika na hujui hali yake, labda hata hiyo fare hana.
Ni vyema. Ndio, ndio. Yeah, huwezi jua.
Kwa hivyo lazima yale mambo tuyaangalie.
Kweli.
Si eti kusema waimbaji wanapenda pesa.
Itakuwa haya, hapana. Hiyo ya kupenda after, hakuna mtu apendi pesa. Tunapenda, lakini sasa tukikuja kwa huduma ni vyema, itakuwa vyema na itakuwa bora wakituangalia.
Uwe na utu wema.
Ukuwe na utu wema, ndio hata mimi nikija nikihudumu sadaka yangu inakuwa nzuri. Yeah, si nikuje ni sijui nitarudi na fare gani, naanza kuambia TikTok friends nichangieni nimekwama Homa Bay.
Wow. Uko na stress.
Ai, hapana. Itakuwa sasa hiyo si. Alafu pia itafanya pia kwangu nyumbani kupewa hata hiyo chance ya kuenda itakuwa ni ngumu.
Because mzee atakuuliza mimi ndio nitatoa fare.
Nikupe fare ya kuenda na kurudi, accommodation.
Nikupe ya recording, nikupe ya studio.
Yeah. Tuangalieni wapendwa. Yeah, tuangalieni vizuri.
Wow. Muda wetu tunatupa kisogo.
Ndio.
Nyimbo zako utazipata wapi?
Nyimbo zangu ziko all the media platform ziko Shazam, ziko YouTube, TikTok, WhatsApp utazipata, Facebook, kila mahali ziko. Yeah, we unaenda tu hapo una search Nelly Bitia.
Huko YouTube?
YouTube iko Nelly Bitia.
Hebu waelezee vile watafanya kufuatilia.
Unaenda YouTube una search Nelly Bitia.
Hiyo Bitia wape
Nelly ni Nelly, Bitia ni Bitia. Ukisearch hivyo inakuletea nyimbo zangu zote hapo. Ndio.
Na wasubscribe.
So una subscribe jamani, ucomment, ulike. Inatupatia nguvu.
Wow.
Yeah.
Neno lako la mwisho Nelly.
Kuna watu wameniambia niwasalimie jamani, watanivunja.
Endelea.
Prudence Mugoi.
Alikuwa hapa.
Ameniambia nimsalimie, so nimemsalimia, ni dadangu mzuri sana ambaye ametembea na mimi pia. Nataka nikusalimie Jeff Kingsley. Huyo huwa kwa production zangu za video yuko na Jeff anao Becky ambaye namuita kipenzi changu. Pia ako kwa video zangu, amekuwa amenisupport sana. Not forgetting my family na pia my TikTok fans, mume wangu priority. Na mshukuru sana kwa kunipatia nafasi kusafiri kuja paka hapa, na pia familia yangu ambao wamenifikisha studio.
Wow.
Yeah.
Na umesema ni Pokomo.
Yes, Pokomo. And my best couple ako Ruiru. Hey, anani watch. The Marites.
Hebu ongea Kipokomo, wasalimie kwa Kipokomo.
Yeah. Niwasalimie, Bwana Yesu ashadwe. Hiyo ni Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Sasa zungumza tu kwa Kipokomo, nimekuruhusu wasalimie.
Alafu niwaambie nini? Haya, Bwana Yesu ashadwe Wampokomo wote. Nashukuru leo nifika Nairobi na pano Biblia Husema. Kwa hivyo enda nipate YouTube mkareze nyimbo zangu mwaziona nyote.
Barikiwani.
Pia waambie wasikize BHB kwa Kipokomo.
Ndio nimeambia na muendelee kusikia, endelea kusikia Biblia Husema.
Wow.
Yeah.
Nelly, nimeshukuru sana.
Asante sana.
Nimehisi kuheshimika kwa muda wako.
Yeah. Asante. Pia nashukuru kwa kunikaribisha.
Na asante sana.
Barikiweni sana.
Amen.
Thank you.
Wow, msikilizaji, nimekuwa naye Nelly Bitia. Nilikwambia 2026. Sasa umeona tumeenda Pokomo. Wako studioni, siku leo wamefika.